Mrefu anatusikiliza naye ana yake, Jeff Lea pia yuko hapa. Haji, Simba msimu 2018-19 walipata ushindi michezo yote mitatu hapa Taifa katika ile This is Simba. Lakini pia imeongezeka kitu kingine mwaka huu katika hii michuano Tanzania kupitia Simba tumepata matokeo mazuri katika michezo miwili ya away. Imetuongezea kitu kingine. Hii haitupi nguvu sisi kujiamini kwamba tunaweza kumfunga Al Ahly kwa vyovyote, wakati tunaijua Al Ahly ukubwa wake, na ikatupa imani ambayo tunaweza tukajiamini zaidi, ikatupa wakati mgumu katika mchezo wa leo.
Ngoja nikwambie, mpira unaweza ukamfunga Ahly na ukenda ukafungwa na timu ya kawaida sana.
Mm.
Lakini nikuhakikishie, Ahly leo hawatoki.
Okay.
Haijalishi wao wana historia gani kubwa, haijalishi wao ni miamba kiasi gani, sisi tumejipanga kupata points 3.
Okay.
Lakini kama nilivyotangulia awali, anything kwenye football inaweza ikatokea.
Yeah.
Ahly wanatuogopa sana kuliko mnavyofikiria.
Okay.
Ni hadithi tamu ya binadamu na nyoka. Wengi wetu hudhani kwamba binadamu tunamuogopa zaidi nyoka, lakini kiukweli nyoka anamuogopa zaidi binadamu. Ahly anatuogopa zaidi sisi tukiwa taifa kwa Mkapa kuliko sisi tunavyomuogopa leo.
Okay.
Hofu imetanda, na ndio maana unaona kwenye viwambaza vyao kuna wachawi wanaonekana onekana kule wakifanya madudu madudu, mambo ya kishamba shamba hivi. Ni hofu tu, ni hofu imetamalaki kwao, na ndio maana walitaka mechi isichezwe saa 10 jioni, na hofu nyingine kadha wa kadha. Shida ya Ahly ambao mimi ni timu ninayoishabikia ukiacha Simba labda na Manchester, kutokana na ule ukubwa wake na ukaribu wake na Misri na Caf, hudhani wana rights fulani hivi. Ahly ni complainers, wanapokuja mahali kwenye nchi yenu lazima walalamike lalamike ili kutafuta sympathy, kuwajengea ile yani wana tabia fulani hata baadhi ya timu zetu hapa inazo, yani kulalamika lalamika tu kutafuta kauruma fulani hivi. Hiyo yote ni hofu. Sisi tujasema kitu, sisi tunasubiri dakika 90 tu. Sisi tunapeleka message total war, point of no return, hatusemi lolote.
Kuna watu wanaingia.
Na niwahakikishie wachezaji wetu hii mechi wameisubiri kwa muda mrefu kuliko mnavyodhani.
Okay.
Nao wanaona ndio nafasi ya wao kuonyesha ukubwa wao. Wao wanataka kuionyesha Afrika hii ndio Simba.
Yes.
Wanataka kuonyesha talent zao. Kocha wetu anataka kuonyesha ubora wa kimbinu walionao. Hii sio mechi nyepesi kwa Ahly kama watu wanavyodhani. Ni kweli imetoka kushika nafasi ya 3 ubingwa wa dunia, lakini hilo hailiitishi Simba. Mwaka 2003 wakati ule mashindano ya ubingwa wa dunia, wakati fulani walikuwa wanacheza kwa mechi moja moja, wakati mwingine mechi makundi. Zamalek katoka kucheza na Real Madrid, sio Bayern Munich. Real Madrid ya Zidane, Figo, Ronaldo, Beckham, Raul, wote ile miamba. Katoka kucheza na Zamalek kina Hossam Hassan akafungwa goli moja. Baada ya wiki mbili kaja hapa tukampiga hapa.
Okay.
Nakwambia ile timu ya Zamalek ilikuwa na kila mtu kule.
Imesheheni.
Galacticos. Roberto Carlos huku sijui yule fullback nani yule alikuwa na Manuel, Salgado, goalkeeper Casillas.
Salgado, of course, yeah. Yes, yeah.
Wameenea Higuera pale anacheza Higuera pale stopper. Wako Claude John Makelele, Figo, Zidane, Ronaldo, Beckham, Raul Gonzalez anavaa kitambaa.
Imesheheni.
Sheikh wamekuja hapa sisi tuogope kucheza na Bayern Munich.
Kuna
Sisi kwa Dar es Salaam kuliko Bayern Munich. Kwanza nikuhakikishie. Yaani tunapokuwa pale kwa Mkapa sisi na Bayern Munich sisi ni zaidi.
Haji, kuna kwenye page
Yaani Bayern akija anakufa.
Narudia hivi, tunapokuwa taifa kwa Mkapa sisi ni bora kuliko Bayern Munich.
kwenye page ya National Al Ahly kuna picha ya uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa Stadium. Alafu kuna watu wameingia humu. Nadhani huyu atakuwa sijui ni Tanzania. Sijajua. Ngoja nisome alichokiandika. Sasa sijui kaandika mbele nyuma nyuma, sijui kama yuko sahihi Jeff. Anasema Welcome in Tanzania, the peace land but not in football.
Mbona kaanza hivyo sasa?
Umeona? Yani, huyu ni nadhani itakuwa ni Mtanzania. Sema welcome in Tanzania. Hiyo L welcome lakini kaweka double L, asema in Tanzania the peace, asema the peace land but not in football.
Tutamuelewa. In football.
Kuna dada wa Kiarabu chini ameandika maelezo ya Kiarabu, anasema labda ni unajua utakuwa unaelewa Haji. Anasema Allahu aliyul hajat. Nishi labda niishie hapo. Mbele kuna maelezo, maana akiwa ana maana ya Mwenyezi Mungu atasikiliza haja zao. Sijui kama sijui una
Umeeleweka.
Sawa.
Ya, sasa jiulize swali kwenye mazingira namna hii ya huu ndio mpira kwetu. Hawa wanasoma haya maelezo.
Na hata aliyoandika mkongwe.
Wanasoma
Hiyo acha huyo dada aliyokuja comment. Huyo alioandika hiyo
alioandika
sijui target yake ilikuwa ni
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna ushamba mwingi sana katika mpira wa Tanzania. Ushamba uliogubikwa na roho mbaya na hasadi, chuki. Hasadi ni mbaya zaidi kuliko hata uchawi. Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim anaikemea hasadi kwa kusema wa min sharri hasidin idha hasad. Tujilinde na shari ya hasidi. Angalia ufundi wa Mungu, anasema pindi anapotaka kuhusudu. Sio tu tujilinde, hatutaki tujilinde tu na shari ya hasidi, lakini pindi anapotaka kuhusudu. Kuna shari, kuna hasadi kubwa sana juu ya mafanikio ya Simba. Na hii inatokana na ile ile ujinga ujinga tu wa kuona fulani sisi ni wakubwa zaidi, tuna deserve sisi. Hamtengenezi timu yenu, hamfanyi mipango maalum kwa ajili ya kushiriki makombe haya, mnafikiria uhasidi tu. Na sifa moja kubwa kwa anayefanyiwa uhasidi ni kufanikiwa kama anamuomba Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na kuhakikishia hasadi zote zinazoziona hizi zote zinazosambaa mitandaoni, hizi ndio zinazotupa kiburi sisi leo ya kushinda. Na sisi tutasema baada ya mechi, Mwenyezi Mungu anisikie maneno yangu. Baada ya mechi leo maneno nitakayosema, labda Mwenyezi Mungu asisikie dua langu.
Inshallah.
Hamjapata kunisikia. Kuna mtu nitamshughulikia ipasavyo.
No.
Yaani nakwambia, si walienda wana kesi mahakamani, watafungua kesi 40. Waombe salama Mwenyezi Mungu asupe ushindi labda. Kwao iwe salama hiyo. Wewe kuendesha mpira kishamba. Alafu kuna watu wanaandika makala, oh najua anajuana na Pisto. Guys, wewe una tuhuma za kuhujumu Simba.